Mwenyezi Mungu ana shani yake, Allah ana shani yake. Hapa tulipo hapa tupo katika ukumbi na kuna msikiti mkubwa hapo wa Mfalme Hassan. Hii ardhi mnayoiona, hii ardhi hii hapa, hii ardhi ilikuwa ya Waislamu kupitia taasisi yao kubwa sana, nadhani mmepata kusikia, inaitwa East African Muslim Welfare Society. Kwa bahati mbaya sana huwa haitajwi historia hii, si wengi wanaitaja, na nitaeleza hapo baadaye kwa nini kidogo historia hii watu wapende kuikumbuka, kwa sababu watu hupenda kukumbuka yale ambayo yatafurahisha nafsi. Watu wapende kukumbuka mambo ambayo yanarejesha machungu. Hapa tulipo hapa mwaka wa 68, katika miezi kama hii ya mwezi Septemba, palifanyika mkutano wa kutafuta sulhu baina ya Waislamu, na shule ya Kinondoni ilikuwa tayari imeshajengwa. Na nakumbuka vizuri sana shule ya Kinondoni hii ambayo mnaiona hapa ilianza kwenye jengo la Aljamiatul Islamia fi Tanganyika. Hii ni historia pekee yake ambayo itahitaji nitaigusia kidogo. Hii Aljamiatul Islamia fi Tanganyika, jumuiya Waislamu wa Tanganyika, ilianzishwa mwaka 1933 kushughulika na maendeleo ya Waislamu. Sasa wakati East, na ilikuwa chini ya East African Muslim Society. Katika juhudi ya kujenga shule, walijenga shule pale. Hii jengo lipo mpaka leo, mtaa Lumumba na sasa hivi wanaita Maxim Bwana, lakini Agrey, lakini mtaa wabadilisha jina inaitwa Maxim Bwana, lakini hao wenye kubadilisha vibao huwa hawapendi majina haya, kwa hiyo hawajaweka na mtaa Agrey, liko la jumba. Mimi baba yangu amesoma pale, na viongozi wengi waliopigania uhuru wa nchi kama Abdul Sykes, Ali Sykes, Zuberi Mtu, wote ilikuwa shule yao ile, na wazee wetu walijenga ili kujaribu na wao kuwapatia walimu, kuwapatia watoto wao elimu ambayo haitahatarisha imani zao. Nakwambia hii mada ya leo tutazungumzia kuhusu misukosuko na waliopitia Waislamu wanatafuta elimu. Sasa hapa ulifanywa mkutano wa kuleta sulhu kwa sababu lilizuka kundi la watu ndani ya Umoja wa Waislamu, East African Muslim Society, wanasema hawataki chama hicho kiwepo, wanataka waanzishe taasisi mpya. Na sababu kubwa walizotoa mbili, wanasema kwanza, tunataka tuwe na taasisi ambayo haina Wahindi ndani yake, na pili, patron alikuwa Aga Khan, asiwe patron wa Waislamu hapa. Sasa ikawa imeleta mtafaruku mkubwa sana, kwa sababu hakuna Uislamu wa Afrika wala Uislamu wa Wahindi. Na Aga Khan alikuwa amefanya jambo moja, alikuwa anawaambia Waislamu, kama wewe utachangia shilingi moja katika maendeleo yako, mimi Aga Khan nitachangia shilingi moja. Na kwa kuonyesha mfano mzuri, mwaka 36 alikuja Aga Khan, babake huyu Aga Khan leo alikuja Dar es Salaam hapa, na katika miradi ambayo Waislamu walimuonyesha, Waislamu wanafanya, walimuonyesha shule ya Aljamiatul Islamia. Akaitazama ile shule, ilikuwa haijamalizika bado inajengwa, na Mwenyezi Mungu shani yake ikasadifu kuwa mtoto aliyemkaribisha Aga Khan kwa kumsomea hotuba pale kwa Kiingereza kizuri sana alikuwa Abdul Wahid Kleist Sykes. Yeye ana historia peke yake sana, kuja siku nyingine mtanialika tutakuja kuizungumzia.
Aga Khan katika kujibu akasema, hapa mlipofika nyinyi Waislamu panatosha. Maana aliona kuwa jengo halijamalizika, hapa mlipofika patosha. Kazi iliyobakia sasa itakuwa kazi yangu mimi. Wamekutana hapa, wanaambiwa kuwa hatakiwi Aga Khan, hawataki viongozi. Kulikuwa na katibu wa elimu alikuwa kijana mmoja wa Kihindi akiitwa Aziz Kaki. Aziz Kaki hatakiwi, tunataka tuwe na taasisi ya Kiislamu ya Waafrika watupu. Sasa ikawa imetokea mvutano mkubwa, na baadhi ya majimbo yakawa yanajitoa kwenye East African Muslim Society. Kwa hiyo ukaitishwa mkutano hapa katika moja ya darasa la shule ya Muslim ambayo wamejenga East African Muslim Society. Unaona vichekesho hivyo? Katika mkutano ule watu ambao walizungumza kwa hisia sana kuwa lazima East African Muslim Society ibakie kama ilivyo, kama kuna upungufu basi waje hapa tuzungumze vipi kurekebisha. Alikuwa shekhe mmoja anaitwa Sheikh Isa Mchowera, anatokea Mtwara. Kama hapa mko vijana kutoka Mtwara, hebu tafuteni haya majina huko mpate kujua historia zao hapa vipi. Alikuwapo Bilali Rehani Waikela, huyu alikuwa anatokea Tabora. Alikuwepo Sheikh Hassan Johari na Sheikh Abdalla Saidi, hawa wanatoka Kigoma. Hawa walisimama wakazungumza kwa hisia kali sana, kiasi ambacho mwenyekiti wa kikao kile Tewa Said Tewa, ambaye ndio alikuwa rais wa East African Muslim Society upande wa Tanganyika, kusema wakati wa Tanzania, akaahirisha kikao, Waislamu warudi siku ya pili wajadili. Na siku ya pili walipokutana, uamuzi ulioamuliwa ni kuwa itengenezwe kamati chini ya Jaji Musa Kwikima ili ilete sulhu baina ya pande hizi mbili. Ikawa kamati ya watu 7 imeundwa kutafuta sulhu, na katika kikao kile kulikuwa na kina mama. Kile kikao cha kwanza, hawa kina mama walilia sana kwenye ule mkutano. Na wakati ule ilikuwa mwaka 68, ni miezi michache tu kuwa East African Muslim World Society walikuwa wameweka jiwe la msingi la kujenga chuo kikuu cha Waislamu Tanzania, na aliyeweka jiwe la msingi lile alikuwa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Sasa Tewa Saidi akawatahadharisha Waislamu, akawaambia, ndugu zanguni, endapo hatukupata mwafaka wa kuibakisha East African Muslim Society na ikaamuliwa hii jumuiya ivunjwe, basi mipango yote ya elimu ambayo tumekuwa tukiitekeleza wakati tunatawaliwa na Waingereza, na hii ambayo tumeianza baada ya kupata uhuru mwaka 61 na huu ni mwaka 7, pamoja na ujenzi huu wa chuo kikuu, yote hii itakuwa imekufa. Kwa hiyo tuwe makini katika kutafuta suluhu. Kuna picha maarufu, lakini mpaka uitafute ndio utaiona. Sheikh Hassan bin Amere amesimama siku ya kuweka jiwe la msingi, mbele yake amesimama Julius Nyerere, pembeni yuko Tewa Said Tewa. Waislamu wangelikuwa ndio watu wa kwanza kujenga chuo kikuu, Leo wakati mwingine watu hutukejeli sisi, wakasema nyinyi Waislamu mmekalia madrasa tu bwana, si watu wa elimu. Na wanasema hivyo kwa sababu hawaijui historia yetu. Laiti kama wangelijua historia yetu. Huwezi kumwita mtu ambaye anajenga chuo kikuu kuwa hapendi elimu. Sasa basi, kimetokea nini? Ilishindikana na East African Muslim Welfare Society ikavunjwa baada ya miezi mitatu kuanzia siku hii ambayo nakuhadithini hapa, kuwa walikaa watu hapa wakazungumza kuhusu hali ya baadaye ya Waislamu, na likatoka onyo kuwa kama hatukukubaliana kuibakisha East African Muslim Society, basi mipango yote ya elimu itakufa. Naam, na hivyo ndivyo ilivyotokea kuwa ikavunjwa East African Muslim Society, ikaundwa BAKWATA, na ikawa Waislamu wamepata mtihani mkubwa. Sina haja ya kueleza historia ya BAKWATA hapa, lakini huo ndio mtihani wa kwanza ambao Waislamu uliwakuta. Sasa basi, Waislamu wafanye nini? Baada ya muda wakajua. Ninapozungumza Waislamu, namzungumza yule Muislamu ambaye yuko mjini, na maana yuko mtaani. Muislamu anaingia msikitini kuswali na kutoka. Hawa ambao ndio sisi baba zetu walikuwa na mategemeo makubwa sana na uhuru, kuwa umeupigania uhuru, uhuru umepatikana, na wao sasa watafanya mambo kama inavyotakiwa, watajenga shule, watajenga vyuo vikuu. Labda mnajiuliza kwenye nafsi zenu, nyinyi vijana mjui, hivyo Waislamu wenyewe wanaweza kukataa, wanaweza kuivunja jumuiya yao wakati wanajenga chuo kikuu? Inawezekana vipi? Haingii akilini. Wale waliokuwa mbele pale kuwa wanataka jumuiya ivunjike, kulikuwa na watu nyuma wanawasukuma, na kulikuwa na watu nyuma wanawawezesha kwa hali na mali. Watu hawa walikuwa na hofu na Uislamu. Sasa basi, nakuja katika tukio lingine la pili ambalo nalinasibisha na hapa tulipo, na ndio nilipoanza nikasema Mwenyezi Mungu mkubwa, Mwenyezi Mungu mweza bwana. Leo kama wale wazee wetu wangefufuka wakapatizama hapa wakaona hili jengo la fahari lilikuwa hapa, wangesema alhamdulillah. Machozi yetu tuliolia siku ile inataka kuvunjika East African Muslim Welfare Society. Mwenyezi Mungu katulipa. Hebu angalia ile sikiti lilokuwa hapo. Lakini kuna watu huwa wapendi kuona Waislamu wanapata credit, yani wanapata sifa ya kufanya jambo lolote. Wanasema msikiti huu umejengwa kwa nguvu ya mtu fulani, kuwa yeye mtu fulani ndio kafanya juhudi, nyinyi Waislamu mkajengewa msikiti huu. Mniweni radhi kwa sababu nacheka, nyinyi mngelijua na nyinyi mngecheka. Kuna wakati pale Muslim Student Association Dar es Salaam Saudi walipata zawadi ya vifaa vya ofisi kutoka Pakistani vikaletwa pale, lakini protokali inasema kama zawadi kama zile zinakuja basi lazima zikabidhiwe kwa Vice Chancellor Vice Chancellor na yeye, na kutakuwa na sherehe maalumu, watakuja kwa picha, na yule balozi anakuja kuvitoa vile atajisikia. Kwa hiyo Vice Chancellor akaombwa siku fulani afike msikitini pale, na balozi wa Pakistani atakuwepo, atapokea vile vitu, atavitoa vile vitu, naye atapokea kwa niaba ya vijana wa Kiislamu wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Vice Chancellor, sitamtaja jina lake, nyinyi mtamtafuta jina mtamjua, katika miaka ya 70 hiyo. Lakini huyu ambaye alimwambia maneno hayo nitamtaja. Akamwambia Profesa Juma Kapuya. Akamwambia Kapuya, we bwana rafiki yangu, wewe rafiki yangu, na wewe ndio umekuja hapa kuniomba mimi nije msikitini kupokea zawadi kutoka Pakistani kwa ajili ya Waislamu. Ngoja nikwambie bwana, mimi Mkatoliki bwana, mimi Mkatoliki, mimi kupokea zawadi hiyo ni kuimarisha Uislamu. Nataka wewe ujue hilo. Sasa watafanya nini vijana? Vijana wakaenda kumuomba marehemu Sheikh Kasim bin Juma aje yeye apokee zawadi zile kwa niaba ya chuo kikuu. Na ndio maana nikacheka, kaambiwa kuwa mtu fulani ndio kafanya juhudi hii leo. Leo sisi hapa, si mnaona tulivyokaa tumestarehe, unaona ukumbi ule full kiyoyozi, mukaif full, vitu tunaviona vinapendeza hivi. Ngoja nyinyi mtakapoona hizi picha za hapa mtaona jinsi mlivyopendeza. Nyinyi mjioni hapa mlipo, mtaona jinsi mlivyopendeza ndani ya ukumbi huu. Ndio nikasema zile dua za wazee wetu siku ile walipokuwa hapa, wanajua kabisa hii haiwezi si kusurvive kwa Kiswahili, kwa Kiswahili tunasema kusurvive. Hii haiwezi kudumu. Mradi wenye nguvu ndani ya serikali wameamua hii taasisi East African Muslim Society ife, lazima itakufa. Sasa mimi nakuombeni kitu kimoja bwana. Wale ambao walisimama wakenda mpaka Morocco, wakafanya kila juhudi mpaka umradi ukakamilika, mimi nawajua ni wenzangu, mimi nawajua. Lakini watu waungwana hawawezi kutoka wakasema, ndio imekuwa hivyo tena, kwa hii imejengwa kwa juhudi ya mtu fulani. Sisi tumekwenda kumwona mfalme mwenyewe, sio kwa bahati tukajengewa hii. Sasa muelewe hizi propaganda, na nakwambieni hivyo, kama sikuambieni hivyo mimi nitakuwa masuulu mbele ya Allah kwa Muhammad, ulijua ukweli wewe, kimekutisha nini kuambia Waislamu? Na naamini kuanzia leo watajua Waislamu kuwa hii imejengwa kwa msaada wa ndugu zetu Waislamu na kwa juhudi zetu sisi wenyewe miongoni mwetu walisimama, na msikiti huu umejengwa kwenye ardhi ambayo ilikuwa inamilikiwa na East African Muslim Welfare Society. Lakini misukosuko haikutuacha. Tumehangaika Waislamu, sasa tutafanya nini katika elimu sisi Arabi? Tutafanya nini katika elimu? Mwaka 1981 kulikuwa na jumuiya moja ya vijana, na nyinyi kwa sababu ni vijana na mko wa jumuiya hivi, nadhani mmepata kusikia warsha. Warsha, mmepata kusikia warsha? Hawa watu wengine hao bwana vivuli hao bwana. Hao warsha waoni hao. Hao warsha wanakupitia hapa lakini waoni. Wao utapata habari zao washapita. Kulikuwa na warsha hao bwana. Na walikuwa na mwalimu wao Anaitwa Sheikh Hussein Maliki kutoka Pakistani. Huyu alikuwa mwalimu wa shule na aliajiriwa na BAKWATA, lakini muda wake wa ziada anapokuwa yupo kazini alikuwa anasomesha dini katika misikiti akipita, lakini hakuwa anapita misikiti yote kwa sababu kuna misikiti ulikuwa huwezi kuingia. Kuna misikiti huwezi kuingia ukasomesha dini kwa sababu wanakuogopa. Sasa mimi nakumbuka Sheikh Malik, mimi kwetu si mbali sana na hapa. Mimi nimekulia katika makuzi yangu, sehemu moja, sehemu nimekulia ni Kinondoni hapo, mtaa wa Sakenke, nyumba 198, nyumba ya bibi yangu Mwantum Biti Rajabu, ukipenda za Mwantum Biti Mgeni. Nikicheza mpira hapa, nikicheza mpira sehemu moja pale vijana, sasa hivi ndio wako CCM pale. Siku ya darsa hapa Mtambani ya Sheikh Malik, sisi tunacheza mpira tukijua leo ni siku ya darsa ya Sheikh Malik, tunamaliza mpira mapema tuwai darsa yake. Na nashukuru pale kulikuwa na shekhe wetu akiitwa Sheikh Mwagavumbi, mzee muungwana sana. Yeye alimfungulia milango ile Sheikh Malik aje pale asomeshe vijana dini. Na yeye siku ya kwanza, darasa ya kwanza, anaanza na Sura Bakara, alikuwa anatufundisha sisi. Sheikh Malik alikuwa na wanafunzi wengi wakubwa ambao wengi wao ndio walikuwa wakitufanyia tafsiri sisi, maanake Malik alikuwa hajui Kiswahili yeye, Kiingereza wao ndio tafsiri kwa Kiswahili. Kulikuwa na wanafunzi wake watatu nakumbuka ndio walikuwa wakubwa hao, Burhani Mtengwa, Musa Mdidi na Hamza Soko. Na darasa zake Sheikh Malik ukenda siku moja basi hutoacha kwenda. Hawa vijana hawa wa warsha hawa wakafanya vitu viwili. Huo ulikuwa mwaka wa 1981. Kwanza wanataka wazungumze na Waislamu, wawafahamishe Waislamu kwa nini Waislamu wako nyuma katika elimu, ijulikane sababu yake ni nini. Wakafanya utafiti na wakatoa utafiti wao kwa Waislamu wote. Ile taarifa yao ulikuwa ukichukua kama hivi kuisoma juu pale imeandikwa kwa Waislamu wote. Wakaweka takwimu, wanaanza kuanzia darasa la 7 Waislamu kufanya mtihani kwenda form 1, wako wangapi, wanaochukuliwa sekondari wangapi, wanaokwenda high school wangapi, na chuo kikuu wangapi. Kuna mfano aliutoa marehemu Mzee Kondo ndani ya bunge na kwenye Hansard ipo. Hebu fikiria mathalan, nakupa mfano tu, mtihani wa kwenda form 1 Waislamu katika wale watihania wote nchi nzima wanaweza kuwa mathalan Waislamu au katika sehemu yoyote ile ni 80%. Hao wengine wasiokuwa Waislamu 20%. Lakini wanapochaguliwa kwenda form 1 wale 20% ndio wanakuwa wengi kushinda wale 80%. Sijui kama nielewa. Mnaelewa eh? Mzee Kondo akauliza, hii inawezekanaje? Hii inawezekanaje? Ndani ya bunge Dodoma, ilikuwa mwaka 1999. Sasa warsha walifanya kitu kama kile mwaka 1981. Kulikuwa markaz Sheikh Hassan bin Amer. Mnamjua Sheikh Hassan bin Amer? Mnamfahamu Sheikh Hassan bin Amer?
Sheikh Hassan bin Amiri hatatoka. Kuna wakati baada ya Sheikh Hassan bin Amiri kufukuzwa nchi hii, hata hawa ambao yeye alikuwa ndio mufti, nafasi ya mufti ilikuwepo, lakini watu wanaogopa kujiita mufti. Kweli mimi sasa na Sheikh Hassan bin Amiri. Sheikh Hassan bin Amiri aliishi miaka 100 na ameacha athari kubwa sana kwa Waislamu wa Tanganyika, si katika elimu tu. Sheikh Hassan bin Amiri kapigania uhuru wa Tanganyika. Makunduchi huyu bwana alikuja Dar es Salaam mwaka 1940. Sheikh Hassan bin Amiri, Abdul Sykes, Ali Mwinyitambo, Hamza Kibwana Mwapachu, Sheikh Suleiman Takadiri na wengineo. Hawa ndio walimuunga mkono Mwalimu Nyerere kwanza kuwa kiongozi wa TAA na kuja kuwa rais wa TANU, Tanganyika African National Union. Wakamunga mkono kama kiongozi wa kuongoza harakati za kutafuta uhuru. Na rafiki yangu mmoja, Mwenyezi Mungu amemjalia utajiri, hupenda kunifanyia maskhara. Yeye ni mtu wa maskhara sana. Ananiambia hivi, Mohamed, sikiliza. Mohamed, unajua kuwa huwezi kupata pesa bila kufanya kazi. Si unajua hilo? Naambia mimi nafahamu. Sawa. Sasa usitegemee kwa sababu mimi rafiki yako na pesa, mimi nitoe pesa nikupe. Nikupe tu kwa sababu wewe ni rafiki yangu. Kwanza sikupi kwa sababu wewe si mhitaji, lakini mimi nina hamu tu kuwa ufanye kazi nikulipe. Mimi nataka kukupa milioni 10. Unajua milioni 10? Napenda najua sana bwana. Nisijui milioni 10 vipi bwana? Hela nyingi. Asa picha nyingi sana ushamuonyesha Mwalimu Nyerere na mashehe Mwalimu Nyerere, pote zote zile za nani za uhuru. Hakuna mapadri, hawaonekani kabisa. Hawapo. Sasa nitafutie hata moja basi nikupe milioni 10. Sasa mimi wanacheka, kama bwana wewe bwana sema utakunipa hizo pesa bwana. Kwa sababu wewe si unajua kama hawa watu hawakuwepo. Sasa unaponiambia kuwa unataka kunileta kitu ambacho kwa maana yake nini? Au unataka kunitia dhambi mimi niingie Photoshop? Si mnajua Photoshop jamani? Na bingwa yuko mbele yangu hapo. Bingwa mambo hayo ananisikiliza, yuko mbele yangu hapo. Nilimwambia tuweza kutengeneza kwa sababu bwana hii pelekee tena taifanya black and white, sasa si anataka hii bwana wewe atakwambia kama sio iko naye alikuwepo, mwambie hii hapa tunaona mapadri hawa na Mwalimu Nyerere yuko katikati. Nipe milioni 10. Usilete story nyingi kazi hii. Mniwe radhi, nacheka kwa sababu kwangu mimi ni kichekesho, kwa sababu naijua historia hii. Basi mpaka leo kila akiniona bwana vipi bwana ile milioni 10? Bwana wewe bwana hutaki kunipa milioni 10 bwana, hutaki wewe nipe tupate thawabu bwana, utakuwa umenisaidia bwana. Lakini kwa kupata hiyo haipatikani. Nilipata kumwambia mtu mmoja katika gazeti, alikuwa mwandishi, siku moja akaniambia mimi ni Manyema. Nikamwambia huwezi kuwa Manyema wewe. Akaniambia kwa nini? Nikamwambia wewe Mkristo. Kwani wa Manyema kuna Wakristo? Nikamwambia mimi umri huu nimefikia mtu mzima, sijakutana na Manyema Mkristo, hakuna. Sasa na mimi nikamchekesha, nikamwambia umeumwa, mganga amesema bwana wewe ugonjwa huu utapona umpate Manyema mmoja Mkristo, basi jua safari unayo, tutafunga hema nje hapo. Hii ndio historia yetu bwana. Huyu Sheikh Hassan bin Amir. Sasa BAKWATA Adam Nasibu akazifungia zile shule na magazeti yakatoka, habari kubwa, Zile shule zilitekwa, zimetekwa na warsha na nini, maneno mengi. Lakini warsha alikuwa hawawezekani bwana. Warsha ukiandika hivyo wanasubiri Ijumaa. Wenyewe walikuwa na jina lao, wanasema tunamwaga upupu. Mnajua upupu? Wewe unajua upupu kukupata unavyokuwa? Unakuwaje upupu kukupata? Hebu nionyeshe. Utulii. Anasema Ijumaa tunamwaga upupu. Na walikuwa na staili moja. Utamwaga Tabora, utamwaga Mwanza, utamwaga Morogoro siku moja. Sio kama usubiri. Sasa wewe kama umekosa ile uliyopata pale msikitini, unamwambia mwenzako bwana twende tukatoe photocopy. Sasa utoe photocopy moja kwa sababu kuna kundi la watu linakufuata nyuma na wanataka imesema nini karatasi ile. Wakasema warsha, tunaitisha sisi mkutano wa Waislamu shule ya Muslim. Si ndio shule yao bwana, si Muslim Society. Tunawaita Waislamu, tulizungumza habari ya elimu ya Waislamu. Imekuwaje shule ambayo sisi tumezibadilisha ziwe shule zetu na ni mali yetu, imejengwa na East African Muslim Welfare Society, tuambiwe kuwa hizi shule leo zibadilishwe zirudi kama zilivyokuwa haba jana? Hili halikubaliki. Basi ilipotoka siku hiyo Ijumaa hiyo, Jumamosi, Jumapili ndio Waislamu watakutana hapa kuzungumza hali yao ya baadaye ya elimu na shule hizi na mipango mingine, vipi tunajitoa katika dhuluma hii ya kudhulumiwa kwenye elimu. Sheikh Hassan bin Amir ameandika kitabu Tusikubali Kudhulumiwa Kwenye Elimu, sijui kama mpata kukiona. Basi naam, taarifa ya habari ya saa 2 usiku. Taarifa habari inaanza na ngoma za mzee Morris Mnyunyusa. Nazijua zile ngoma. Ding, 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 ding. TBC hiyo bwana. Nani anasoma taarifa habari yo? Zamani ukisikia hii ni taarifa habari, msomaji David Wakati, unajua yeye kuna habari nzito. Hii ni taarifa habari, msomaji ni Suleiman Hega, unajua hii habari nzito. Marekani kulikuwa na mtangazaji mmoja anaitwa, oh, subhanallah, jina limeniruka. Huyo sifa yake ni kuwa amewafanyia mahojiano marais wa 8 wa Marekani. Sio, hapana, sio Larry Holmes. Sio Larry King, sio Larry King. Marehemu huyo alipouliwa Sadat, yeye karuka bwana kutoka Marekani mpaka Cairo kwenda kuripoti hiyo tu. Wallahi uzee una adha yake. Ningelijua kabla nitalisema, ningetafuta ile jina mapema. Si kitu lakini. Basi ukisikia hii taarifa habari ikisomwa na David Wakati. David Wakati ndo alisoma taarifa habari siku hiyo. Anawaonya. Yeye anasoma taarifa hiyo kutoka serikalini, eh? Anawaonya wale watu ambao wanataka kuja kukutana hapa. Kwa kufanya hivyo, huo mkutano umepigwa marufuku na serikali, mkutano haramu. Sidan rather. Sidan rather. Endelea kutafuta mpaka tumpate huyo. Basi watu wakati huo wanasema sisi itakavyokuwa. Wao wanaona kikao hiki mkutano huo haramu, kwetu si halali. Hatujavunja sheria sisi. Tunawaita Waislamu tuwaeleze hali yao. Ikachukuliwa kikosi kutoka Oysterbay polisi kuja hapa Kuja kuangalia hali ya usalama. Ndio lugha ambazo zinatumiwa. Hapakuwa na furugu yoyote. Waislamu wanakuja kuzungumza hali yao, kuwa pana dhulma, na Waislamu wanatakiwa waelezwe wapate kujua. Yule kijana aliyeletwa hapa, nitamtaja jina, yu hai na sasa hivi mstaafu, anaitwa Msafiri Himba, Msafiri Athumani Himba. Mimi ni binamu yangu, ni mtoto wa mjomba wangu Athumani Himba. Babake alikuwa posta master Dar es Salaam hapa. Msafiri kijana wa Kiislamu. Sasa Msafiri ananihadithia mwenyewe baada ya miaka mingi, anasema, Mohamed, mimi nilipoambiwa ndio nakwenda Kinondoni Muslim Secondary School kuhakikisha kuwa Waislamu hawaingii pale kufanya mkutano, nikajua huu nimepata mtihani mkubwa. Niliomba dua Mwenyezi Mungu ajalie hawa ndugu zangu wanisikilize nitakayowaambia ili patikane salama. Mimi siwezi kuamrisha askari. Askari kwetu hawajui kukamata, wanapiga alafu ndio wanakamata, wapige Waislamu. Na kutoka kidogo nikupeni kisa kimoja cha Hamza Azizi, alikuwa Inspector General wa polisi. Aliambiwa kamkamate Sheikh Hassan bin Amir wakati mgogoro huu wa East African Muslim Society, ili wamkamate arudishwe Zanzibar na mambo mengine yaendelee, kwa sababu watu walikuwa wanashindwa kufanya mambo yao kwa sababu wakimwogopa Sheikh Hassan bin Amir. Anasema mimi nilifanywa dua siku moja, kaja mtu kaja, anasema kaja nani Yaya Huseni nyumbani kwangu, nilikuwa nakaa kwa babangu kule Mtoni kwa Zizali. Akaniambia Sheikh Hassan anakuita. Basi tumekwenda kwa Sheikh Hassan. Akaniambia hamna, nimekuita mimi, nataka nikufanyie dua. Mtu gani leo bwana sitaka kufanyia dua na wali wa Allah? Anasema akanisomea dua ndefu sana. Akaniambia basi Hamza ondoka. Mimi nikajiuliza, hii ananihadithia mwenyewe Hamza Azizi. Sasa Sheikh akaniita mimi kuniombea dua, kuna nini? Sasa nikasahau. Miaka mingi kapita. Siku nilipopewa amri hiyo na serikali, nikamkamata Sheikh Hassan bin Amir, ndio nikaikumbuka dua ile. Anasema waziri wa mambo ya ndani alikuwa huyu Ali Saidi Maswanya. Alimwambia Ali, mimi nikamwambia Sheikh Hassan bin Amir amefanya kosa gani? Nitamwambia Sheikh ni mmoja kukamata mufti, nilimwambie kosa gani? Mkuu akamwambia anataka kupindua serikali. Akamwambia Sheikh Hassan bin Amir apindue serikali hii? Sema Sheikh Hassan bin Amir, mimi nimemwona mimi mtoto mdogo Sheikh Hassan bin Amir hapa Dar es Salaam. Sheikh Hassan bin Amir anauza kadi za tano msikitini wakati kupigania nchi hii. Huyu Hamza Azizi ni mdogo wake Dossa Azizi. Dossa Azizi ni katika wale matajiri wanne watano waliompokea Nyerere hapa na kuwa naye bega kwa bega. Rupia, John Rupia, Mzee John Rupia, Abdul Wahid Sykes, Ali Sykes na Dossa Azizi. Hawa ndio walikuwa na kadi zao, kadi namba 4 Dossa Azizi, kadi namba 3 Abdul Sykes, kadi namba 2 Ali Sykes, kadi namba 1 Julius Kambarage Nyerere. Kwa hiyo unaona ile nguvu yao. Sema mimi nikamkamate Sheikh Hassan Amir atakwenda serikali. Alimwambia, anaenda hadithi mwenyewe. Uongo huo, mimi siwezi kwenda kumkamata. Siku moja niliwapeleka rafiki zangu kwa Hamza Azizi, walikuwa na shida zao nyumbani kwake kule Kawe Bichi kule. Basi mimi kikisa nikakileta. Tulikuwa tunafuturu hivi tumemaliza tumekaa. Akamwambia, hebu mzee Hamza, Ile story ya wewe na Sheikh Hassan bin Amiri, akacheka. Akasema unaona, anaambia unaona Mohamed kishaanza mambo yake. Huyu mkorofi sana huyu. Na mimi nimemwambia vile sitaki kisa hiki iwe nimehadithiwa mimi. Basi akakieleza vile vile. Akasema mimi nimekataa. Nilikataa kumkamata Sheikh Hassan bin Amiri. Walitumwa watu wa usalama. Unajua watu wa usalama wao wanafanya uchunguzi tu afu wanaambia askari kutokamata. Sasa mimi sikumkamata. Na anasema hivi, mimi leo ningewatizama vipi Waislamu? Aya, sasa yeye ndugu yangu huyu Msafiri Imba akazungumza na watu wa warsha, akina marehemu Abbas Kilima, akamwambia ndugu zangu, nakuombeni bwana, nakuombeni ndugu zanguni, msingie ndani kufanya mchaguzi, kufanya mkutano. Mimi nakusihini sana. Basi Waislamu walielewa. Okay, basi bwana Fade, sisi tunaondoka, hatutofanya mkutano hapa. Ule mkutano haukufanyika. Warsha hawajashindwa, wakajenga shule Masjid Kuba and Islamic Center pale. Hii shule iko wapi? Sinza. Serikali naye kushindwa, ikasema wanafunzi wa shule hiyo hatuwatambui, hata wakifanya mtihani hatuwatambui, na wala hatupata kazi wala hatupata masomo ya juu kwenye shule za serikali. Watu wanasubiri Ijumaa tu, wanaambia sisi bwana, hatuombi ruhusa kwa mtu bwana kufanya kheri bwana, sisi tunamtegemea Allah, Mwenyezi Mungu ndio mkubwa, na hawa wanafunzi wetu na msiwatambue. Baadhi ya wanafunzi hawa shule hizo leo ni wakurugenzi katika mabenki, wengine wakurugenzi wa mabenki ya Kiislamu. Ndio nikakwambieni warsha bwana, hawa wanapita waone, wengine wametangulia mbele ya haki. Hizo hijabu mnazovaa hizo hijabu, mniite siku maalum tuzungumze habari ya hijabu. Usizania kama mmezivaa hivi ilikuwa wepesi, kwa sababu kuna watu walikuwa wanachukia tu kuona chochote Kiislamu. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Nimekwambieni mwanzo kuwa waliokwenda mbio ujengo wa msikiti hapa wapo wote hai, wote nawajua. Sio nasikia mtu fulani anasema yeye ndo kaleta watu kujenga hapa, mfalme ndo amejenga na nini, nao wamekaa wamenyamaza kimya, waseme ndio uungwana, ustaarabu wa Kiislamu. Abdu Sykes hakuna mtu alikuwa hajui kama yeye ndio alianzisha chama cha tano. Imeandikwa historia tano, hakutajwa, hayumo ndani, wakisema nini nini. Abdu Sykes mpaka anakufa mwaka 68 hakupata kusema kwa tano nianzisha mimi na fulani na fulani na fulani, hakupata kuzungumza.